Leaders have taken the Linda Mwananchi campaign to Trans Nzoia County, accusing the Kenya Kwanza administration of failing to address the rising cost of living, unemployment and other challenges facing Kenyans. Nairobi Senator Edwin Sifuna also addressed his recent political setbacks, saying he has faced resistance because of his stance on issues affecting ordinary Kenyans.
The Linda Mwananchi movement has taken its campaign to Trans Nzoia County, with opposition leaders traversing parts of the county to mobilize residents and criticize the government's record. The leaders made stops in Moi's Bridge, Sibanga and Kitale Town, where they accused the Kenya Kwanza administration of failing to deliver on its 2022 election promises. Nairobi Senator Edwin Sifuna used the rallies to speak about his removal from key parliamentary positions within ODM, saying the decision was linked to his continued criticism of government policies and his advocacy on issues affecting Kenyans.
Kila kitu ambaye baba yangu marehemu baba aliniwachia, wameninyang'anya SG, wameninyang'anya naibu kiranja, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12 yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa.
Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo CBC umefeli, barabara zote zenye alilaunch zimefunga.
Embakasi East MP Babu Owino accused the government of failing to address economic challenges facing citizens, despite its claims that it is working to improve livelihoods.
Pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna karo ya shule, hakuna pesa ya chakula. Kisha mnaambiwa mko na serikali. Serikali bandia sio bandia.
Trans Nzoia Governor George Natembeya also criticized the administration, urging residents not to be misled by the government promises.
Wasitudanganye kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka, anaenda nyumbani. Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya.
The opposition leaders said they will continue challenging the government while strengthening their political partnership ahead of the 2027 general election.
Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate.
Mimi kama mama ni party leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House.
They also expressed support for Sifuna's potential presidential bid, with former Siaya Governor James Orengo saying the opposition will remain united. Paul Kirobi, TV47.